Sasa
Mama we. Ukorofi.
Mjomba wangu anataka kuniharibia ndoa sasa.
Mjomba nini?
God have mercy upon us.
Mjomba nini? Kila siku mjomba mjomba. Hii ni nini?
Hiyo salama
Salama kwa nani?
kwa mjomba.
Na hii hatujawahi kutumia mimi na wewe. Na leo utanijulisha kwamba huyo mjomba wako kila siku tunaenda tunaenda.
Mbona ongei?
Leo utaenda tunaenda wote.
Hii kwanza ni kweli ya mjomba. Kama swala la kwenda haina shida mama, tutaenda.
Haya, tunyanyuke mpaka kwa huyo mjomba.
Basi lete nishike.
Uishike nini? Naishika mimi.
Twende.
Ah, twende.
Mke wangu.
Mjomba, sasa umefikia nje, ingieni ndani.
Ni mjomba hapa panatosha. Ila mjomba, mzigo wako ulioniachia sasa imekuwa nongwa kwenye familia yangu. Naomba niokoe familia yangu.
Sio ya?
Hebu naomba nipe mzigo wake. Mjomba, shika mzigo wako.
Wewe naongea na wewe. Ile nguo kwenye bagi yako imefuata nini? Nguo ya mwanamke ya ndani imefuata nini? Sio nguo yangu.
Ah, ile nguo ya mwanamke ndani.
Ndiyo, inafanya nini kwenye bagi yako?
Bata mwenyewe kafika mjomba bana, ile nguo ya ndani bana, unakumbuka ile nguo ile ambayo uliniachia siku zile?
Hii ni maajabu.
Mimi na nguo ya ndani nimekuachia wapi kwalo?
We shetani kweli.
Yaani mimi haki ya Mungu nimekuchoka. Wewe nimekuchoka. I say nimekuchoka.
Mke wangu subiri kwanza tu.
Yaani nataka nijue hiyo kondomu imefikaje kwenye mfuko wako?
Hii hapa, sikiliza mjomba, ni hivi.
Mm.
Ile la kwako limekuwa zito, la nguo ya ndani zito. Hii kondomu hii bora mimi nilibebe. Mke wangu, ila kondomu inazungumzika, twende.
Inazungumzika wapi?
Hawa wana nguo ya ndani.
Twende. Twende ukanipe talaka yangu.
Nani?
Na rafiki tulishakukanya sana amigo.